Tuanzie taarifa zetu na nafikiri moja kwa moja tuanzie Mtalaki akiwa Mombasa, anazungumzia masuala ya vijana na usalama. Kwa muda tu kumekuwa na utovu wa usalama katika eneo hilo. Visa vya hivi punde na hatua za hivi punde. Francis Mtalaki, pia utueleze barabara gani ulioko kwa hivi sasa na masuala ya usalama kwa ujumla katika kaunti hiyo 001.
Naam, Nimrod, ni kwamba katika masuala ya usalama na hususan katika mji wa kale, sasa wakazi wanaanza kulalamika wakisema kwamba matukio haya katika eneo hili yameanza kuongezeka kutokana na kwamba kuna visa ambavyo vimekuwa vikitokea katika siku za hivi karibuni, na cha punde zaidi kuna video ambayo imekuwa ikionyesha jinsi vijana wawili walivyompiga mkazi wa eneo hili na kuweza kumwibia, pamoja na kile ambacho kiliweza kujiri katika mojawapo ya barabara ambayo tupo hapa katika mji wa kale, na jinsi barabara zilivyo ni finyu kidogo, na ndio maana inatoa taswira kwamba mtu mmoja anaweza kubanwa katika sehemu moja alafu wanatekeleza uhalifu na pia kuweza kutoroka kwa urahisi. Na kwa sasa basi wakazi wa eneo hili wanataka vitengo vya usalama kuweza kuimarisha operesheni na kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na visa kama hivi wameweza kukamatwa na sheria kuweza kuchukua mkondo. Kwa sasa ningependa kumshirikisha mmoja wa mkazi ameishi hapa kwa miaka mingi. Tueleze labda visa kama hivi vimeanza kurudi mji wa kale, labda vinatoa taswira gani?
Hii ni taswira mbaya sana na ni kuwa hakuna usalama, sababu patrol za polisi zimepungua na wenyewe wananchi pia wana uoga wa kuwaripoti wale wahalifu. Maanake tumejaribu, majumba mengi yana CCTV cameras ambazo kisha footage yake inaonekana, wale vijana hawapatikani. Hawa vijana ni well organized, wana operate mchana, usiku, wanapanga mipango yao bila uoga wowote. Sasa solution kubwa ni polisi na wananchi washirikiane, petrol zizidishwe. Mfano mkubwa, zamani kulikuwa na police dog patrol ambazo ghafla zimekufa zile. Kama zile zikirudishwa hutia kicho kwa watu hata kutembea. Kama hii incident ya juzi ni mchana, saa 9 mchana, barabara ambayo iko very busy, na vijana wamemfuata mzee nyuma nyuma, wamemwatake under broad daylight. Sasa pale kama pale pangekuwa na plain clothes police wa patrol, wangechukua hatua yao.
Na jukumu lenu kama wakazi, maanake baadhi ya wakazi tumezungumza nao wanasema bwana, tunawafahamu lakini kuwasema huenda ikakuwa tabu zaidi. Mbona inakuwa hivyo?
Sasa kama hivyo mtu akijulikaniwa amesema, wale vijana watarudi wamfanyie vitendo chona ama wamfanyie kijana wake. Sasa lazima hiyo kundia ofisi ya chifu iwe inachukua information hiyo inaipa polisi. Ziko njia nyingi ambazo wao waweza kueleza, wapitie kwa wazee wa mitaa wao, waeleze wazee wa mitaa wa communicate na chief, chief wa communicate na polisi.
Kuna masuala mazuri katika mji wa kale, mliweza kuweka CCTV kama wakazi, kuna nyumba kumbi inasemekana kufanya kazi, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo labda hizi CCTV zimesemekana hazifanyi kazi. Sasa suluhu itakuwa vipi kuhakikisha kwamba usalama pia umeweza kuboresha na hususan zile CCTV footage zitakapopatikana maafisa wa polisi pia wameweza kuzichukua?
Ni kama hivyo, ni kuwa na mipango ya kutosha kupitia kwa wazee wa mitaa na ofisi ya chief na polisi. Tokeo likitokea, footage ile inachukuliwa na chief au mzee wa mitaa moja kwa moja anapelekwa polisi na polisi wanaishughulikia.
Asante sana mzee wangu, tupate mmoja, tueleze labda usalama ukoje hapa katika eneo hili la mji wa kale.
Majina yangu kamili ni Taib Abdurrahman, fanya kazi na Reach Out. Nafikiri hali ya usalama inakuwa ni ya utatanishi sana sasa hivi, kwa sababu ukiangalia yale maduka na sisi ambao tunafanya kazi hapa na tumeishi hapa, tunaona mabadiliko makubwa sana upande wa usalama, na hii ni katika ukosefu wa kuangalia zile linda nchi ambazo zinafaa ziwe, na pia ile coordination ya community na security na zile meetings ambazo zilikuwa zikifanyika regularly.
Katika upande wa chief, upande wa county government, upande wa inspectorate, upande wa national government, kupitia upande wa polisi, lazima kuwe na coordination ambayo italeta matukio mazuri katika hii. Na pia hali nyingine ni kuangalia hawa vijana, nafikiri kuna zile changamoto ambazo wanazipitia, na ilikuwa ni mzuri sana tukiona deputy county commissioner ama county commissioner akija mpaka chini kukaa na kusikiza yale matatizo ambayo yanatokezea, lakini hapo pia kuna gap upande huo. Na pia kwa upande mwingine ni community yenyewe, sisi bado hatujashikana pamoja. Kama ulivyouliza swali lako, watu wanaogopa kusema huyu ni fulani na huyu ni fulani, na tunaishi nao na tunakaa nao na tunakuwa ni katika mstari wa mbele. Ukiangalia katika Old Town hapa kuna zile CCTV kama ulivyonukuu ambazo zinafanya kazi, lakini baada pale zinafuatilizwa vipi? Hapo ndo kuna changamoto. Zitakuwa zinakuwa recorded, lakini kufuatilizia kwake kunakuwa ni muda mrefu unachukuliwa baada ya kufanyika lile tukio.
Alafu sasa kama wakazi mnataka nini kutoka kwa vitengo vya serikali?
Naam, jambo kubwa sana ambalo ningependekeza ni yale mawasiliano mazuri, respond mzuri, timely respond, rapid respond ambayo inatakana, involvement ya community, na pia kuna patrols ambazo zinakuwa zinaendelea, na pia jamii ikuwe involved, ishughulishwe katika hali ya usalama, iwe ni kitu ambacho kinakuwa coordinated na kila mtu ana participate, na tusitoe lawama upande wa polisi. Kazi yao wafanye na sisi pia tufanye kazi yetu, tushirikiane pamoja ili tuweze kuangalia usalama ni wako na mimi.
Kinachochangia kwa kijana kuweza kumpiga mwenzake na kuweza kumuibia ni nini hususan?
Jambo kubwa sana ambalo katika zile tathmini zetu kama kazi yetu ambazo tunafanya, tunaangalia yale matatizo ambao yanapitia. Kuna mambo mingi kuangalia katika community yetu, kuna zile disjointed ama breakdown za familia, watoto wanaleleka katika malezi ambayo si mazuri, hawana support na mentorship ambayo ya kuendelea. Kwa hivyo vitu kama hivi vimekosanika, watoto hawaendelee kusoma mashule. Hayo pia ni matatizo ambayo tunapata, na pia ile support ya system ambayo iko haimsupport yule mtu ikiwa hana uwezo ama hawezi kufanya. Kwa hivyo wanaenda kukaa katika magenge na kuingilia katika hizi hali ngumu.
Ukiangalia miaka miwili iliyopita, eneo hili la ndio lilikuwa unaweza kusema kwamba limeweza kupiga hatua kubwa sana kiusalama. Utapata nyumba kumi ilikuwa inafanya kazi, CCTV zilikuwa zinafanya kazi, lakini kwa siku za hivi karibuni mambo yameanza kugeuka. Wapi na wapi?
Moja kubwa na kuangalia ile commitment ya wale watu ambao wamejitolea ilirudi nyuma na kuona kuwa watu wanafanya lakini hakuna involvement na appreciation kutoka kwa different communities wenyewe na pia upande wa idara za polisi, ambazo ni lazima sana tuangalie kila mtu ana participate. Kwa ile continuity lazima kuwe na ile integration, appreciation na kuangalia sasa watu wamefanya for 2 years, lakini wanakuta yale yale mambo ambayo tunaripoti, yale yale mambo yanarudi kwa vile vile. Kwa hivyo tukiweza kupata ile appreciation, communication, coordination nzuri na involvement ya kila mtu, kila mtu atafeel part and parcel ya hii community.
Asante sana kwa sekunde 30, labda wewe ungetaka nini kutoka kwa vitengo vya serikali hususan kwa usalama wako na yule ambaye yuko karibu na wewe?
Kabla ya yote sana, mimi naitwa Musa Mohamed. Kabla ya kuendelea zaidi, tendo lilofanyika siku ya Jumapili lilimfanyikia kolegi mwenzangu ambaye anafanya na kazi hapa hapa mtaani. Kilichotendeka ni kwamba alivamiwa ikiwa ni mchana wa saa 9, na ni jambo la kusikitisha, na kwa sababu ni mtu ninafanya naye kazi, ni kitendo ambacho kilinitia shock sana, lakini kwa bahati nzuri tulichukua hatua moja baada ya nyingine na tukafikia mahali pa kuweza kusaidika kwa upande wa polisi, kwa upande wa hospitali, na mpaka sasa anaendelea vizuri.
Na labda alikueleza kulifanyikaje?
Kilichofanyika ni kwamba kulingana na picha zilizopatikana katika CCTV ni kwamba alivamiwa. Ni mtu alikuwa anatoka tu kuchukua maji dukani, alikuwa anapita hapa mtaani na alishikwa na vijana from nowhere, na kilichotendeka ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu ni kitendo ambacho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kwamba hawakumdunga kile kisu, lakini ni kitendo ambacho kilitia shock sana, na kwa saa hii hayuko around, lakini ni mtu nitakwenda hata kumuona saa hii.
Ungetaka nini kutoka kwa serikali?
Kutoka kwa serikali, kikubwa zaidi ninachoomba kwa serikali ni kujaribu kuleta usalama chini kabisa kwa ground, kwa sababu ukiangalia kama saa hii kitendo kilichofanyika saa 9 mchana ni jambo la kutisha, kwa sababu matendo kama haya yangefanyika usiku ukiwa kuna giza, lakini limefanyika saa 9 ya mchana. Yani serikali ijaribu sana kuleta askari kwa ground, at least tuwe na usalama.
Asante sana. Naam, Nimrod Taabu ameweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wakazi ambao wakiweza kusimulia jinsi hali ya usalama iliyoko katika mji wa kale au ukipenda Old Town, na huu ni mji ambao unasifika sana, utalii hapa ndio umesheheni. Kwa hivyo basi usalama utakapozorota, watalii wataingia wapi? Watatembea wapi? Na mandhari ya upwani na uswahilini, basi hapa ndio nyumbani. Je, tamaduni kama hizi huenda basi watalii wakaanza kupungua kutokana na kwamba usalama umeanza kuzorota, na ndiposa wafanyabiashara, wakazi, kila mdau atakwambia kwamba afisa wa polisi ni lazima waweze kufika karibu kuweze kuendeleza operesheni ili usalama uliokuwepo miaka 2 iliyopita uweze kuimarika zaidi, na wao wahisi kwamba watakapotembea basi usalama wao umeweza kudhibitiwa na kuhakikishiwa kihakiki. Ni hayo kwa sasa kutoka kaunti ya Mombasa.
Mtalaki, asante sana, lakini kabla sijakuruhusu uondoke, pengine swali moja. Tunajua kwa siku zako nyingi tu unawasiliana na maafisa usalama. Sasa kuhusiana na matukio ya hivi punde, hata picha za juzi tu ama ni jana nafikiri tulipoona kwenye CCTV jamaa mmoja akiweza kuvamiwa. Wanasemaje wenyewe maafisa wa polisi? Je, idadi yao ni ndogo sana kuweza kuwa katika maeneo mengi hasa katika mji wa kale ambapo visa vingi vinatokea, ama ni kitu gani? Maanake mara nyingi pia mkiwahoji wanasema kwamba tumeweza kukabiliana na kiongozi wa genge fulani, lakini yale magenge bado yanaendelea.
Kwa upande wa maafisa wa polisi wanachosema ni kwamba wanajaribu kila wawezalo kuhakikisha kwamba wameweza kuboresha usalama. Changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza ni kwamba haya magenge yamekuwa yakitoa mbinu tofauti kila mara. Manake ukiweza kuangalia kwenye ile video ni kwamba ni vijana wawili. Kwa hivyo kwa mtu ambaye anatembea katika barabara hii kuweza kumshuku kama afisa wa polisi kwamba hawa ni magenge itakuwa vigumu. Sasa hapo ndio changamoto imekuwa kwa sana, lakini kwa sana wanasema kwamba wanahitaji ushirikiano wa karibu na wakaazi na wale ambao wanaweza kuwa na fununu ya aina yoyote kuweza kuhakikisha kwamba watakuwa endapo watapata habari basi waweze kuwafikishia maafisa wa polisi. Lakini pia kuna ulegevu ambao umeweza kutajwa na wakazi. Wanasema kwamba wengi wao wanahofia kwamba watakapotoa habari yale magenge huenda wakawavamia tena, na ndiposa basi maafisa wa polisi lazima waweze kubadilisha mbinu. Watakapopatiwa taarifa ni vipi watakavyoweka kama siri, manake itakapofika tena kwa wahalifu wakazi huwa wanahofu sana kwamba huenda nikavamiwa, huenda nikaambiwa kwamba mimi ndio nimeweza kushtaki mtoto wa fulani. Lakini pia wazazi pia wameweza kulaumiwa. Nimeweza kusikia baadhi ya wakazi wakisema kwamba baadhi ya wazazi wanawaficha watoto wao, na ndiposa kwamba mie kama Francis Mtalaki nitakapokuwa na mtoto basi nitawaambiwa kwamba e bwana, mtoto wako amefanya hivi na hivi, alafu nitakwenda polisi nimtoe, alafu pia mwingine atasema bwana, mtoto wangu ni msafi kama pamba, hakuna lolote. Sasa dhana kama ile pia imechangia kwa changamoto ambayo maafisa wa polisi wamekuwa wakipitia, na ndiposa anasema kwamba endapo swala kama hili litaweza kushughulikiwa kikamilifu, basi usalama utaboreka. Na kwa sasa wanazidi kuendesha operesheni ya kuweza kuwafurusha magenge si tu katika eneo hili la Old Town bali katika maeneo mengine kama vile Kisauni, Likoni na maeneo ya Changamwe ambapo kumekuwa na matukio ya utovu ya usalama katika kaunti hii ya Mombasa.
Francis, asante, muwe salama. Hassan Mugambi.